Baraka nimepokea, ninashukuru e Mungu wangu kwa wema wako e Mungu, nimezipata, ninashukuru.
Unawapeleka wapi?
Asante ewe Mungu wangu,
Kwa baraka nakushukuru e Mungu wangu mwema, kwa baraka na fadhili zako kwangu. Asante ewe Mungu wangu, na bado unanipigania nakurudishia sifa. Kwani wewe umekuwa mwema kwangu siku zote. Tazama mimi ninapumua bila kulipa kitu chochote, ni huruma na baraka zako Mungu, ndiyo maana nakushukuru Mungu. Asante ewe Mungu wangu kwa wema ulonitendea, nakushukuru e Mungu wangu mwema, kwa baraka na fadhili zako kwangu. Asante ewe Mungu wangu, na bado kwani wewe umekuwa mwema kwangu siku zote.
Ya ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, kama ambavyo unaendelea kuona mahali hapa, na hapa ndio mwisho kabisa ambapo tayari hii kwaya Mtakatifu Yosefu kutoka Nyamidaho, kigango cha Nyamidaho, tayari sasa ndio inaelekea kurudi nyumbani. Inaelekea kurudi nyumbani baada ya kuwa wamemaliza kuinjilisha katika kigango hiki cha kigango cha Nyachenda, kigango cha Mtakatifu Agostino ambapo kipo parokia Makere, jimbo la Kigoma, jimbo Katoliki la Kigoma. Na huu ndio usafiri ambao walikuja nao, na sasa ndio usafiri ambao wanarudi nao kuelekea makwao. Hivyo hizi hapa ni nyimbo ambazo wanaimba wakiwa wanaagana hapa, wanaagana kabisa, ambapo tunaona kabisa inapendeza sana. Inapendeza sana kwa maana kweli ukiishi katika Kristo unapata furaha kubwa, ambapo tunaona huu hapa ni wimbo ambao wako wanaimba baada ya kumaliza kuimba nyimbo za kuongozana wakiwa wanaendelea kuinjilisha. Nasi Dambuka TV tulikuwa sote kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ambapo walikuwa wanaendelea kuimba mpaka sasa ambapo tunaendelea kukujuza kile kitu ambacho kiko mahali hapa. Ukiwa unaendelea kuangalia hapa nyimbo ambazo wanaimba ni bandika bandua hapa hapa, wakati usafiri ndio huu hapa ambao umekuja nao, na hapa ndipo tunaona kabisa kwamba wanaelekea kurudi makwao. Ni kwaya ya Mtakatifu Francisco Asisi kigango cha Nyachenda, wakiwa na kwaya hii ya Mtakatifu kwaya Mtakatifu Yosefu kutoka kigango cha Nyamidaho. Vigango hivi viko parokia ya Makere, vyote vigango hivi viko parokia ya Makere, jimbo Katoliki la Kigoma.
Ya ndugu mtazamaji, habari.
Safi.
Naona kama wewe ulikuwa hapa Kigangoni.
Haswa.
Lakini najua umeweza kuona mambo mengi na umeweza kujifunza mengi. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sixmund Kato, ni mwanakwaya. Nimekuja nimeungana na kwaya wenyeji, kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Makere, lakini kwa neema ya Mungu nimekuja Nyachenda kushiriki pamoja na wanakwaya wa kwaya wageni kutoka Nyamidaho ambao walikuwa wakiinjilisha kwa njia ya nyimbo hapa Nyachenda.
Wewe ni mwanakwaya wa kwaya ipi? Ni kipi ambacho umejifunza? Maana tunaona kwaya mbili zote zilikuwa mahali hapa na wewe umesema kwamba ni mwanakwaya wa kwaya ya Makere. Nini ambacho unaweza kuzungumza ulichojifunza kwa faida ya watazamaji wa chaneli yetu?
Yes, nimejifunza mengi sana, lakini la muhimu nimejifunza upendo na ukarimu. Kwa kweli wanakwaya wameonyesha upendo. Kutembeleana ni ishara ya upendo, lakini wameinjilisha nyimbo nzuri, wameimba vizuri na kimsingi ni jambo jema ambalo limefanyika siku ya leo. Utukufu umeonekana kabisa kupitia hao wanakwaya. Lakini ukarimu, nimeona ukarimu sana kwa wenyeji, wamekarimu wageni vizuri kweli kweli, wenyeji wamekula, lakini wameimba vya kutosha, wameinjilisha kweli kweli.
Ya, ni ushauri gani ambao unaweza kutoa?
Mimi nawashauri tu kwamba waendelee kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba, lakini wasiishie hapa, waendelee kuinjilisha nje kwa kurekodi nyimbo mbalimbali ili waweze kusikika kimataifa.
Lakini changamoto ambazo umeziona labda ambazo zipo na kitu nini, labda unaweza kutuelezeaje tena?
Changamoto ambazo nimeziona ni hivyo kwamba bado kuna baadhi ya waimbaji hawaimbi kwa hisia, yaani kuvaa wimbo na yaani kuvaa wimbo na kuimba kwa hisia ipasavyo.
Kwani hili tatizo linaweza kuwaje? Hili tatizo ni la nani? Je, labda ni walimu ambao hawawafikishi kwenye malengo au ni nini? Wewe unaweza kuzungumzaje kama umeona kitu?
Inawezekana moja, kuna sababu inaweza kuwa ni walimu, lakini pia na wengine wakawa ni watoro wa rejareja, lakini wengine ni asili. Unakuta mtu mazingira yake bado anakuwa ni mgumu.
Tunafanyaje? Ya, tunafanyaje kuliondoa hili?
Kikubwa ni mazoezi ya mara kwa mara, lakini ikiwemo pia hiyo ya kuwa wanatembelea kwaya nyingine ili kuweza kujifunza wengine wanafanyaje.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa chaneli yetu. Hapa tulikuwa tunaongea. Basi tukushukuru sana.
Asante sana, asante.
Basi kama ambavyo umeona huyu hapa ni mwanakwaya wa kwaya ya Makere, ambapo sasa ni kwaya kutoka parokiani kabisa, ambapo tunaendelea kumuona ameweza kuzungumza mambo mengi kulingana na changamoto ambazo ameziona, lakini kile kitu ambacho amekiona ameweza kukizungumza kuanzia mwanzo. Basi kutoka hapa kigango cha Mtakatifu Agostino kilichopo Nyachenda, parokia ya Makere, jimbo Katoliki la Kigoma, ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV. Asante.